بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, ndugu, ikiwa inshallah ni kikao cha pili cha kitabu chetu Al-Arba'uun An-Nawawiyyah. Inshallah tujitahidi jamani, hadithi tukisoma wiki moja mpaka wiki moja, tukijitahidi tukahifadhi, tutakuwa tumehifadhi kitu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala shaka kuhifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baraka ndani yake. Ni tofauti na ule ambaye anahifadhi kalamu nas. Wewe huhifadhi kalamu nas, unahifadhi kalamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika hadithi ya kwanza hiyo tumeisoma, na ilikuwa ni vyema inshallah watu wote tukawa tumehifadhi. Inshallah kikao kijacho tuwe tumejitahidi at least wale ambao bado hawajahifadhi hadithi ya kwanza waanze hadithi ya kwanza. Na hii mtu asije akasema kwamba mbona sasa kikao cha watu wazima kinakuwa cha watoto sasa. Mtu asije akasema hiyo kwamba kikao cha watu wazima hichi mambo sasa kuhifadhishana. Hapana. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisema kana Rasulullah sallam yuallimuna al-istikhara kama yuallimuna as-surata min al-Quran. Mtume sallam alikuwa akitusomesha dua ya istikhara kama anavyotusomesha sura katika Quran, kila wakati akiwasomesha, kila wakati akiwasomesha, kila wakati akiwasomesha. Naam. Alhadithu thani. Na uslubu yetu ile ile tutasoma huku tukifuatisha. Naam. Alhadithu thani an Umar radhiyallahu anhu aidan annahu qala بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء yatatawaluna fil bunyan. Thumma intalaq falabithna maliya. Thumma qala ya Umar atadri man as-sa'il? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qal fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Rawahu Muslim. Naam. Ndugu, hadithi hii ni hadithi imepokelewa na Umar radhiyallahu anhu. Hadithi ya kwanza innamal a'malu binniyya imepokelewa na Umar radhiyallahu anhu, na hadithi hii imepokelewa na Umar radhiyallahu anhu. Lakini hadithi hii ina sababu. Hadithi hii ni hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi kitab al-Iman, na hadithi hii ina sababu. Sasa al-Imam an-Nawawi rahimahullah hajaianzia toka mwanzo wa sababu ya hii hadithi. Tumeelewana? Imam an-Nawawi ameianza sababu ya kuletwa hadithi hii ameileta moja kwa moja, lakini hakueleza au hakutaja mwanzo ambao sababu imeletwa hii hadithi. Si tumeelewana? Kiko kipande kidogo katika hadithi ambacho kimesababisha hadithi nzima kuletwa. Sasa tusomeni sababu yake. Nadhani hiyo sababu haijaandikwa, lakini tutaisoma. An Yahya ibn Ya'mur, sijui mtaandika, sijui tutafanyaje? Ha? Taandika sababu ni muhimu sana. Allahumma ikiwa Arbauna Nawawiyya huwezi kuipata, itabidi urejee kwenye Sahih Muslim ndio uipate. Kwa hiyo kuna haja kuirejea hiyo sababu, ili mradi ijulikane sababu gani Imam Nawawi rahimahullah, Imam Muslim ameleta hii hadithi. Naam. An Yahya ibn Ya'mur annahu qala kana awwalu man qala fi al-qadar bil Basra Ma'bad al-Juhani فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو معتمرين، فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر، فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما داخل المسجد، فاكتنفته أنا وصاحبي، أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله، فظننت أن صاحبي سيكل الكلام إلي، فقلت: أبا عبد الرحمن، إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتقفرون العلم، وذكر من شأنهم وأنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر أنف. قال: فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني، والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال: حدثني أبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Hadith imepokelewa kutoka kwa Yahya ibn Ya'mur. Qal, amesema Yahya, anasema kana awwalu man qala fil qadar bil Basra Ma'bad al-Juhani. Anasema mtu wa kwanza kusema katika mji wa Basra, mtu wa kwanza kusema na kuzungumzia kuhusiana na qadar ni mtu mmoja ambaye anaitwa Ma'bad al-Juhani. Anasema fantalaqtu ana wa Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari, nikatoka mimi pamoja na Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari hajaini au mu'tamarain. Hapo mpokeaji ameshuku Kuwa walikwenda kutekeleza hija, watu wote wawili walitoka kwa ajili ya kutekeleza hija au kwa ajili ya kutekeleza umra. Asema fasalnahu faqulna, tukasema law laqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lau kama tutakutana na mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasalnahu amma yaqulu haulai fil qadar, ili tupate kumuuliza yale ambayo wanadai hawa watu kuhusiana na qadar. Na wao walikuwa wakisema kwamba hakuna qadar, wa anna al-amra unufun. Kwa hiyo tupate kuwauliza hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambayo wanayosema hawa watu kwamba hakuna qadar. Anasema fawuffiqa lana Abdullah bin Umar ibn Khattab dakhil almasjid, tukawafikiwa kukutana na Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akiingia msikitini. Kwa hiyo wakatoka wakikusudia kufanya haji au wakikusudia kufanya umra, kisha Allah akawatilia tawfik wakakutana na nani? Na Abdullah bin Umar ibn Khattab akiingia msikitini. Faktanaftuhu ana wa sahibi, tukakaa katikati, tukamweka katikati. Mmoja wetu alikuwa katika upande wa kulia na mwingine wetu alikuwa upande wa kushoto. Ahaduna an yaminihi wal akharu an shimalihi, mmoja wetu alikuwa upande wa kulia na mwingine wetu alikuwa upande wa kushoto. Fadhanantu anna sahibi sayakilu alkalama ilayya, nikadhani kuwa huyu mwenzangu ataniachia mimi nizungumze. Fadhanantu, nikadhania anna sahibi sayakilu alkalama ilayya, kuwa huyu mwenzangu ataniachia mimi nizungumze. Faqultu, nikasema aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, innahu qad dhahara qibalana nasun, hakika wamedhihiri kutoka katika upande wetu watu ambao yaqrauna alquran, wanasoma Quran, wayatakaffaruna alilma, na wao ni tulabi alilm, yajtahiduna fi talabihi, wanajitahidi katika kuisoma hiyo ilmu. Anasema wadhakara min sha'nihim, na akataja kuhusiana na jambo lao hao watu ambao wamedhihiri. Wa annahum yazumun, na wao watu hao wanadai alla qadara, hakuna qadar. Wa anna al-amra unufun, na kuwa jambo hili wanalozungumza la kuhusiana na qadar ni jambo jipya. Wa anna al-amra unufun, na kuwa ni jambo jipya. Lam yusbaq min qabl, tumeelewana, halikutangulia kabla. Kisha akasema fa idha laqita hau fa idha laqita ulaik. Abdullah bin Umar sasa anasema ukikutana na watu hao, fa akhbirhum, wajulishe, anni bari'un minhum, kuwa mimi niko mbali na wao, maneno wanayosema siwafikiani na wao. Wa annahum buraa'u minni, na wao pia wako mbali na mimi. Walladhi yahlifu bihi Abdullah bin Umar, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi, kwa jambo ambalo yahlifu bihi Abdullah bin Umar, ana apa nalo Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, anasema law anna li ahadihim mithla uhudin dhahaba, lau kama mmoja wenu ametoa, lau anna li ahadin mithla uhudin dhahaba, lau kama mmoja wao ametoa kiwango cha mlima Uhud dhahabu, ametoa sadaka ya dhahabu kiwango cha mlima wa Uhud, fa anfaqahu, akatoa kwa ajili ya Allah, ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bilqadar, Allah hawezi kumpokelea, Allah hawezi kukubali sadaka yake mpaka atakapoamini na qadar. Kisha akasema thumma qal, kisha akasema hadathani abi, amenisimulia baba yangu. Baba yake nani? Abdullah bin Umar, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kisha ndo akataja hiyo hadithi ndefu. Tumeelewana? Manake hii ndio sababu ambayo ilimfanya Abdullah bin Umar ailete hii hadithi ndefu. Manake hapa imeandikwa ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu aliyopokea hadithi ni Umar radhiyallahu anhu, ndio alipokea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Umar akampokeza mtoto wake, au mtoto wake akapokea kwa nani?
Kwa baba yake ambaye ni Abdullah ibn Umar, amepokea kwa baba yake ambaye ni nani? Ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo unapoisoma hii hadithi ni vyema uwe umefahamu hii sababu. Ziko baadhi ya hadithi hazina sababu, Mtume sallam anasema, lakini ziko baadhi ya hadithi ambazo kuna sababu nyuma yake, na miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi hii. Naam, anasema an Umar radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na Umar aidan vile vile, manake ilipokelewa hadithi ya kwanza innamal a'malu binniyat, na hadithi hii vile vile imepokelewa na Umar radhiyallahu anhu annahu qala, amesema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, wakati tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja. Bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, wakati tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Ittala alaina rajulun, mara akatokea mtu. Ittala alaina, akatuchomozea mtu, akachomoza kwetu sisi. Rajulun, mtu, shadidu bayadhi thiyab, nguo zake zilikuwa ni nyeupe mno. Shadidu bayadhi thiyab, weupe wa nguo zake ulikuwa ni weupe wa kupitiliza. Tumeelewana eh? Asema shadidu sawadi sha'r, nywele zake zilikuwa ni nyeusi mno, nywele zake zilikuwa ni nyeusi mno. La yura alaihi atharu safar, haonekani yule mtu aliyokuja, haonekani kwake yeye alama za safari. Maana yake masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakifahamu mtu akija kutoka safarini alikuwa anapatwa na vumbi, nywele zake zimetimka, sha'than aghbara au sha'than ghubra, nywele zake zinakuwa zimetimka timka, zimejawa na vumbi. Tumeelewa? Lakini huyu mtu amekuja nywele zake ni nyeusi mno na pia nguo zake ni nyeupe mno. Ni sawa na mtu ambaye ametoka nyumbani kwake amekuja msikitini. Alafu wanasema la yura alaihi atharu safar, lakini haonekani, la yura, haionekani kwake yeye au haionekani juu yake athari ya safari. Wala yaarifuhu minna ahadun, na wala hamfahamu, hatambulikani na mtu yoyote katika sisi. Wala yaarifuhu minna ahadun, na wala hakuna anayemtambua hata mtu mmoja katika sisi. Anasema fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaja moja kwa moja. Alivyokuja moja kwa moja akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaketi, akakaa chini. Lakini kukaa kwake, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, akaegemeza magoti yake kwa magoti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka mikono yake miwili juu ya mapaja yake. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka mikono yake juu ya mapaja yake. Wanazuoni wanasema kuwa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza kuwa aliweka mikono yake, yani Jibril aliweka mikono yake juu ya mapaja yake yeye Jibril, sawa sawa. Kauli ya pili inasema wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, aliweka mikono yake Jibril juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi. Kwa hiyo wanachuoni wamezikubali hizo hali zote mbili, imma hali kuwa aliweka mikono yake juu ya mapaja yake yeye mwenyewe, au aliweka mikono yake juu ya mapaja ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi. Alafu wakala, akasema ya Muhammadun, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, nieleze mimi kuhusiana na Uislam. Akhbirni, nieleze mimi, nijuze, nipe habari mimi kuhusiana na Uislam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alislam, Uislamu, An tashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema, akhbirni anil islam, nipe habari, nijuze mimi kuhusiana na Uislamu, ni nini Uislamu? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alislam an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Watuqima as-salah, na usimamishe sala, watuqima as-sala, na kusimamisha sala, watuqima as-sala, na kusimamisha sala, watu'ti az-zakah, na kutoa zaka, watu'ti az-zakah, na kutoa zaka, watasuma Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, watasuma Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na kwenda kutekeleza haji kwa kila mwenye uwezo. Watahujja albaita, na kutekeleza ibada ya hija au kuikusudia nyumba ya Allah kwa yule aliyokuwa na uwezo. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Qala, akasema, sadaqta, umesema ukweli. Faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, masahaba radhiallahu anhum wakasema tukashangazwa na huyu mtu. Yasaluhu, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yusaddiquhu, kisha anamsadikisha Mtume, anasema umesema ukweli. Maana kana kwamba alikuwa akijua yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atamjibu. Kisha qala, akasema, fa akhbirni anil iman, nieleze mimi, nipe habari mimi kuhusiana na iman. Qala, akasema, al-imanu, iman an tu'mina billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. An tu'mina billah, al-iman an tu'mina billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini innahum ibadun muqarrabun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuamini jami'u almalaika, kuamini malaika wote, alladhina dhakarahum Allah fi kitabihi, wale ambao Allah amewataja katika kitabu chake na wale ambao hakuwataja katika kitabu chake, wote kuamini. Anasema wa kutubihi, na kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviteremsha. Wa kutubihi, na kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviteremsha, at-Taurah, al-Injil, suhuf Ibrahima, suhuf Musa, Taurah, al-Injil, az-Zabur, tumeelewana, wal-Furqan au al-Quran. Na kuamini kuwa Qur'ani ni kitabu cha mwisho, kimekuja kufinalize, kimekuja kukamilisha yale ambayo yamepita katika vitabu vingine. Naam. Wa rusulihi, na kuamini mitume wa Allah, wa rusulihi, na kuamini mitume ya Allah, wal yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, yaumul qiyama, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar, wa tu'mina bil qadar, na kuamini kutokamana na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tu'mina bil qadar, na kuamini kutokamana na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairihi wa sharrihi, mazuri ya hiyo qadar na mabaya ya hiyo qadar. Wa tu'mina bil qadar, na kuamini makadirio ya Allah, khairihi wa sharrihi, Mazuri ya hayo na hiyo qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mabaya au na yale ambayo yenye kuchukiza katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, hichi kipande kidogo watumina bilqadari khairihi wa sharrihi ndio sababu ya kuleta hadithi nzima. Tumeelewana? Hichi kipande kidogo watumina bilqadar khairihi wa sharrihi ndio sababu ya kuleta hadithi nzima. Wazi? Naam. Anasema watumina bilqadar, na kuamini na makadirio ya Allah, kuamini na qadar, khairihi wa sharrihi, uzuri wa hiyo qadar. Watumina bilqadar, na kuamini na qadar, khairihi wa sharrihi, uzuri wa hayo makadirio na mabaya katika hayo makadirio. Wanachuoni wanasema hakuna Allah subhanahu wa ta'ala mabaya katika qadar, lakini yanaweza ikaja qadar kwa mwanadamu akayachukulia kuwa ni nini? Ni mabaya. Wazi? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hana qadar iliyokuwa mbaya. Qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, washarru laysa ilaik, hana shari Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema sadaqta, umesema ukweli. Qala fa akhbirni anil ihsan, nieleze mimi, nipe habari mimi kuhusiana na ihsan, nipe habari kuhusiana na ihsan, nijuze mimi kuhusiana na wema. Qala, akasema al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ihsan ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. An ta'budu Allah, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, ka'annaka tarah, kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarah, ikiwa humuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarah, ikiwa sio mwenye kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yarak, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukuona. Wazi? An ta'budu Allah, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kaannaka tarah, kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarah, ikiwa humuoni Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yarak, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kukuona. Qala, akasema fa akhbirni ani saa, nipe habari, nijuze mimi kuhusiana na kiyama, nipe habari za siku ya kiyama. Ni zipi hizo habari za siku ya kiyama? Au nijuze mimi kuhusiana na kiyama. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'ili, hakuwa mwenye kuulizwa ni mjuzi kuliko muulizaji. Mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa, bi'a'lama min as-sa'ili, ni mjuzi zaidi kuliko muulizaji. Qala, akasema fa akhbirni an amaratiha, nieleze mimi kuhusiana na alama za kiyama. Fa akhbirni, nieleze mimi, an amaratiha, kuhusiana na alama za kiyama. Qala, akasema antalida al-amatu rabbataha, katika alama za kiyama ambazo ni ndogo. Tumeelewa, wanachuoni wametaja alama za kiyama ziko sughra na kubra. Ashratu saa, alama za kiyama ziko ndogo na alama za kiyama zipo kubwa. Katika alama za kiyama ambazo ni ndogo, antalida al-amatu rabbataha, ni mjakazi kumzaa bwana yake, mjakazi kumzaa bwana yake. Tumeelewa, antalida al-amatu rabbataha, mjakazi kumzaa bwana yake. Zimesemwa tafasiri nyingi ikiwemo tafsiri hii, yani maana yake takthuru saraya, vita vinakuwa vingi, kisha watu wanatekwa, wanapata watumwa, kisha mtu akipata mtumwa ni halali. Mtu akipata mtumwa ilikuwa ni halali kuishi naye na kutangamana naye na kumuuza, lakini pia kumuingilia ikiwa ni mwanamke. Sasa anapomuingilia mtumwa mwanamke kisha akazaa, tumeelewana? Baba ni bwana, mama ni nani? Baba ni bwana, Mama ni nani? Mtumwa. Kwa hiyo mama amemzaa bwana wake ambaye ni nani? Ni mtoto wa mtumwa wake. Umeeleweka jamani? Na ndio wanachuoni wanasema hali hii ikipatikana ni lazima mwanamke hapa au huyu mama awachwe huru. Hali gani? Pindi baba atakapofariki, huyu sasa bwana mwenye huyu mtumwa ambaye ni mama amezaa mtoto atakapofanyaje? Atakapofariki, hapo ni hali ya lazima huyu mama afanyaje? Aachwe huru. Kwa nini? Kwa sababu asipoachwa huru yeye pia atammiliki mama yake mzazi. Tumeelewana? Na kama anammiliki mama yake mzazi ataruhusiwa kufanya na mama yake mzazi au na kile ambacho amekimiliki chochote, kama kumuuza, kama kumuingilia. Itakuwa mustahil mtoto amuingilie nani? Mama yake mzazi. Wazi. Kwa hiyo anapofariki bwana, mama mzazi anakuwa huru, hawi tena mtumwa. Umeeleweka jamani? Naam. Kwa hiyo anasema antalida al-amatu rabbataha, azae mjakazi bwana wake. Wa antara al-hufat, na uone watu ambao asili zao, wa antara al-hufat, na uone watu ambao wenye kutembea pekupeku katika asili zao, yani wao asili zao hawavai viatu. Wa antara al-hufat, na uone watu ambao hufat ni wenye kutembea pekupeku, urat ni wenye kutembea uchi, al-alata ni mafakir, ni masakin, ri'ashai ni wenye kuchunga mbuzi, wachungaji wa mbuzi. Ri'ashai ni wenye kuchunga mbuzi. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kuyajenga majumba marefu. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha majengo. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kuyarefusha majengo. Qala thumma intalaq, kisha akaondoka. Falabithna maliya, tukabaki muda mrefu. Malia zamanan kathira, muda mrefu. Tumeelewana? Malia zamanan kathira, kitambo kirefu. Wanachuoni wanasema kitambo kirefu hicho kilikuwa ni thalathata ayyam, ni kitambo kirefu cha siku ngapi? Tatu. Yani toka huu bwana ameondoka mpaka siku tatu tumebaki hatujui. Mtume SAW sallam hajawapa habari wala masahaba radhiallahu anhum hawafahamu kuhusiana na kisa cha huyu mtu. Anasema thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Umar, ewe Umar, atadri mani sail, je unatambua ni nani muulizaji? Atadri, je unatambua, mani sailu, ni nani muulizaji? Qultu, nikasema, Umar anasema nikasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wenye kujua, ndio watambuzi, ndio wajuzi zaidi. Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Wazi. Na hii wanachuoni wanasema inafaa kusema Allahu wa rasuluhu a'lam katika zama za nani? Katika zama na katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam utasema Allahu a'lam bila kuiegemeza kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu Jibril, hakika huyu ni Jibril, atakum, amewajilieni, yuallimukum dinakum, ili awasomeshe nyinyi dini yenu. Fa innahu Jibril, hakika Jibril, atakum, amewajilieni, yuallimukum dinakum, kwa ajili ya kuwasomesha dini yenu. Kwa hiyo hadithi hii ndugu katika iman ni hadithi ya Jibril, inajulikana kama hadithi ya Jibril. Hadithi hii wanazuoni wanasema ummu sunna, ni mama wa sunna, kama vile suratul Fatiha ni ummu al-Quran, na hii hadith ni ummu sunna kwa sababu imekusanya maratibu dini kulliha, Maratibu za dini zote, miongoni mwa maratibu za dini ni al-Islam, thumma al-iman, thumma al-ihsan. Hapa imetajwa al-Islam, imetajwa al-iman, lakini pia ikatajwa al-ihsan. Wazi. Imetajwa al-Islam, an tashhada la ilaha illa Allah, kisha imetajwa kuhusiana na iman, kisha vile vile ikatajwa kuhusiana na ihsan. Na Jibril alayhi salam mara mara alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akija kwa sura ya sahaba mmoja anaitwa Dihiyatul Kalbi, anaitwa Dihiyatul Kalbi. Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sura ya huyu sahaba anaitwa Dihiyatul Kalbi. Huyu ni sahabi ambaye Jibril alikuwa akija akijifananisha na yeye, lakini hapa Jibril amekuja kwa umbile jengine na sura nyingine. Lakini mara imetokea pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Jibril kwa hali yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba akiwa na mabawa 600 janah, akiwa na mabawa 600. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemshuhudia Jibril. Lakini hapa amekuja kwa umbile jengine, na malengo ya Jibril alayhi salam kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawasawa na muulizaji anauliza suali ili wengine wanufaike, sio kwa ajili yake yeye. Tumeelewana? Na hilo ni jambo zuri na jambo linalopendeza wakati mtu anauliza suali lakini anajua jawabu lake, lakini kwa ajili ya kuwanufaisha wengine. Ndio Jibril alayhi salam alichofanya katika hadithi hii. Haya yote Jibril alayhi salam anayafahamu kwa sababu yeye ndo anayemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi, lakini alikuja kuwasomesha masahaba radhiallahu anhum katika njia ya indirect form. Hakuja kwa njia ya moja kwa moja, alikuja kwa njia ya kuwafunza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kinywa cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine ya hii hadithi, wanachuoni wanasema Jibril aliwaonyesha masahaba radhiallahu anhum adabu ya talibil ilm, adabu ya mwanafunzi anayetaka kujifunza jinsi gani anastahiki akae mbele ya mwalimu wake. Angalia wadhu aliyokaa, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, aliegemeza miguu yake kwa sababu Mtume sallam alikuwa amekaa chini na hiyo ndo dhahir, akaegemeza magoti yake katika magoti ya nani? Ya Mtume sallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka mikono yake katika mapaja yake. Wanachuoni wanaelekeza kuwa talibil ilm, mwanafunzi anayejifunza ilmu lazima awe na adabu katika kukaa kwake, hasa hasa akikaa mbele ya mwalimu wake lazima akae kwa mkao uliokuwa na adabu. Mkao ule utamsaidia kupokea na mkao ule utamfanya mwalimu pia kufunguka zaidi yale ambayo hawezi kufunguka katika mikao mengine. Wazi jamani? Taib. Katika faida ya hadithi hii pia vile vile kwamba ni lazima muumini aamini na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanazuoni wanasema makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala yako makadirio ya yaumi, makadirio ya siku. Allah ameshakadiria siku yako itakwenda vipi, na yako makadirio ya usbu'i, ya wiki nzima yatakwenda vipi, na yako makadirio ya mwaka mzima, na yako makadirio ya al-umri, makadirio ya umri wako wote Allah subhanahu wa ta'ala ashayakadiria. Na itakuja katika hadithi nyingine ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Lakini makadirio hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria kwako, ni lazima uyaamini makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokadiria. Kwa hiyo ni lazima Muislamu aamini na qadar. Lamma khalaqa Allahu, awwalu ma khalaqa Allah, khalaqa Allahu al-qalam. Kitu cha kwanza Allah kuumba, Allah ameumba kalamu. Faqala uktub, akamwambia kalamu andika. Faqala madha aktub, kalamu ikasema kumjibu Allah, naandika nini? Allah subhanahu wa ta'ala akaiambia uktub makadira kulla shay, Andika makadirio ya waja wote, makadirio yetu yote sisi yashakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walidhihiri watu ambao walitokea sehemu za Iraq, na wanachuoni wanasema fitna zote zimetoka katika mji wa Iraq, na fitna mbaya mbaya zote zimetoka katika mji wa Iraq. Sasa hawa watu wamedhihiri katika mji wa Iraq, wakasema hakuna qadar, na mambo ya qadar haya ni mambo mapya, hayakutangulia kabla ya hapo. Ndio Abdullah bin Umar radhiallahu anhu akaleta hadithi hii ndefu. Kisha katika faida ya hadithi hii, angalieni hawa watu Humaid ibn Abdurrahman na huyu sahaba mwingine, moja kwa moja baada ya kuona kwamba kuna jambo ashkala alaihim limewaingilia kwenye kichwa chao likawachanganya. Wao wanaamini kuamini na qadar na wanaamini na qadar, lakini jambo hili la kutokuamini na qadar limewachanganya, hawajui wafanyaje. Tumeelewana? Wakafanyaje? Wakasema sisi tunakusudia kwenda kufanya hija au kufanya haji au umra, laalla huenda tukakutana na mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukikutana na mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwambie, tumuulize wale wanaosema hawa ni ya kweli. Angalia uslub njema ya mtu ambaye anatafuta kujua haki. Unapotaka kujua haki na unapotaka kufahamu jambo lililokuwa la sawa, basi ni lazima ukusudie watu waliokuwa wana maarifa zaidi kuliko wewe. Hakuna njia nyingine. Lidhalika sisi wote tunarejesha majambo yetu. Idha ashkala alaina al-umur, yanapotupatia dhiki tunayarejesha kwa wanachuoni, kwa sababu wao ndo watambuzi. Mnasemaje kuhusiana na masaili haya? Ndio wanachuoni rahmatullahi alaihim wa hafidhahumullahu lahya wako na katika fatawa wanasema annawazili. Annawazili ni mambo yaliyozuka, hayakuwa wakati wa Mtume sallam wala hayakuwa katika wakati wa masahaba, yamezuka leo. Sasa hukumu ya annawazil ni gani? Mfano kwenye biashara, kuna biashara annawazil, hazikuwa biashara hizo zamani, leo biashara hizo zipo. Sasa wanarejesha masala haya kwa wanazuoni. Mfano biashara ya ambayo unafanyika leo, albayu bitaqsit, kuuza na kulipa pole pole. Unanunua lakini unalipa pole pole, leo 5,000, kesho 5,000, kesho kutwa 5,000 mfano. Je, mnajua hukumu ya albayu bitaqsit, kuuza na kununua pole pole, inafaa haifai? Maana ni katika nawazil. Haya, katika miongoni mwa nawazil leo kuna zile biashara za mkataba, nakupa bodaboda ufanye kazi, baada ya mwaka mmoja unirejeshee, kila siku unarejeshea 10,000, baada ya mwaka mmoja utanirejeshea kiasi gani? Labda milioni 2, milioni 3. Hii ni katika nawazil. Wanachuoni wanaletewa masail, wanatoa fatawa, inafaa biashara hii au haifai biashara hii. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hawa wamewakusudia masahaba wa Mtume sallam ili kuuliza haya mambo ambayo wasioyajua. Kwa hiyo pale ambapo hufahamu mambo wa hili linafaa au halifai, lirejeshe kwa wale wanaofahamu au lirejeshe kwa wanazuoni ili kupata kujua kuwa linafaa au halifai. Naam. Naam, tuendeni hadithi nyingine. Naam. الحديث الثالث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Hadithi hii, hadithi ya tatu, ni hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu, buniya alislam, umejengwa Uislamu ala khamsin, juu ya mambo matano. Buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadar rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqami salah, na kusimamisha sala. Wa iqami salah, na kusimamisha sala. Wa itai zakah, na kutoa zaka. Wa itai zakah, na kutoa zaka. Wal haji, na kukusudia Alkaaba kwa ibada. Wal haji, na kukusudia Alkaaba kwa ibada. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na hadithi hii pia imepokelewa na Imamu Muslim. Naam, nadhani haya yamerejea katika hadithi iliyotangulia, yameelezwa shahadati an la ilaha illa Allah, imeelezwa huko nyuma, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kusimamisha sala na kutoa zaka na kuikusudia Alkaaba kwa ajili ya ibada na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, twendeni hadithi ifuatayo. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه، يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Inshallah tutakuja kuanza alhadithu ar-rabi' wiki ijayo. Tutakuja kuanza hadithu ar-rabi' wiki ijayo, kwa sababu tukisoma hii maana hadithi za kuhifadhi zitazidi. Kwa hiyo tukome hapa na tutoe fursa kwa ndugu zetu wanaotaka kuuliza waweze kuuliza. Wallahu ta'ala alam. Tafadhali. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.